Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ungana nami sambamba katika kila video inayowekwa hewani kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kugusa alama ya kengele itakayokujia ikiwa ni kama sehemu ya kufungua taarifa ama kuturn on notification ili uweze kupata taarifa ya kila video inayowekwa hewani. Lakini pia Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV. Yani kila mtandao utakaoingia wewe andika tu Hatua TV utatupata moja kwa moja. Kuna usemi ambao wanasema mti wenye matunda hupigwa mawe. Sasa kama ulihisi ni mti tu wa machungwa, maembe ama mti wenye matunda yoyote yale ambayo unaweza ukawa unayafahamu, ulikuwa umekosea sana. Waswahili waliamua kutumia methali hiyo wakimaanisha vitu vingi vizito na vikubwa kabisa. Kimojawapo ni kwamba mtu yeyote ambaye anafanya kitu chenye thamani, anafanya kitu chenye umuhimu, lakini pia anafanya kitu ambacho kinagusa jamii moja kwa moja, basi atapigwa vita sana, tofauti na mtu ambaye atafanya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine havina nguvu sana kwa jamii husika, ama tofauti na vile ambavyo watu wengine watavitizama. Sasa Harmonize ni miongoni mwa vijana ambao kwa sasa ukweli tu uko wazi kwamba ni muda wake. Kumbuka kauli moja ya Sky Tanzania ama Skywalker Frederick Bundala kutoka SNS alisema hiki ni kipindi ambacho jamii inatakiwa ikubali kwamba ni upepo wa Harmonize, na watu watakaokuwa wanabisha ama wanapingana na hili itawatesa kwa sababu wataumia sana kuliko wanavyofikiria. Inabidi tu wakubaliane na ukweli na maisha mengine yaendelee. Ni kwamba kwa sasa jamaa yupo kwenye peak, kwa maana yupo kileleni, na ni nafasi ambayo yeye mwenyewe anatakiwa kuisimamia kwa udi na uvumba, kuisimamia kikamilifu ili aweze kabisa kuendelea kusimama na kuilinda nafasi yake. Sasa vivyo hivyo hajakosekana kupata watu ambao wanampiga vita sana sana, na hii imekuja mara baada ya kuachia nyimbo tatu kwa mpigo siku moja, jambo ambalo liliinua na kuibua midomo ya watu wengi sana. Sasa mmoja wapo ambaye aliibuka ni Mr Pimbi, ambaye kwanza aliziweka nyimbo za Harmonize tatu na kuziscreenshot, kwa sababu aliweka nyimbo ya Harmonize Hawaniwezi ikiwa on trending namba 3, alafu akaja kuiweka nyimbo ya Harmonize Dear Ex ikiwa on trending namba 4, na Harmonize tena ikiwa on trending namba 5. Kwa jamaa alivyoingiza nyimbo zake zote tatu zikajipanga kama zilivyo, kwamba namba 1 Hawaniwezi, namba 2 Dear Ex, namba 3 tena, na zote zikianzia namba 3, namba 4, namba 5 on trending. Sasa yeye akasema fact za Mr Pimbi. Anasema baada ya Mlatumbaku kuona anafeli kushika namba 1 on trending, kaamua kuanza kujibizana na Kajala walau asogee aanze kuzungumziwa na ashike trending, ila wapi. Anasema pamoja na kuachia nyimbo tatu mfululizo kwa lengo la kubahatisha wimbo mmoja ushike trending, mambo yamekuwa magumu, vyuma vimekaza. Zuchu anamtoa kamasi huko YouTube. Kwa tafsiri ya ujumbe huu ambao huyu kijana mzee wa fact kama anavyojiita yeye Mr Pimbi, inamaanisha kwamba kile alichokifanya Harmonize kumjibu ama kujibizana na Kajala, alikuwa anatafuta huruma ili aweze kuingia on trending, kitu ambacho kimepingwa na kukanushwa vibaya mno na baadhi ya watu kupitia ukurasa wake huo huo wa Instagram. Kwa mfano mwingine huyu akaandika hapa akasema, hakunaga pimbi anayetoa fakti hapa duniani, mapimbi wote huongea pumba tu, akaweka alama ya kucheka. Mr Pimbi naye akamcheka akasema, kijana, mbona unatoka mapovu mapema hii? Huyu mwingine akasema, kwani muda si bado kaka? Save hii message, kesho asubuhi ingia YouTube uangalie. Mr Pimbi akamjibu kwamba jana alikuwa namba 3, saizi namba 5. Nazungumzia video ya Hawaniwezi, hamna kitu chochote, anazidi kushuka. Huyu mwingine anasema, wewe uliona wapi mtu akatoa ngoma mfululu na zikaenda zote trending kama sio kwa Harmonize? Ina maana jamaa akitoa ngoma 10 top 10 yote watu watapata tabu kwa sababu nyimbo zake zote zitakuwa on trending. Lakini huyu mwingine akasema, kwanza kuingiza top 10 nyimbo zote tatu, hii ni kubwa mno, fala wewe. Mwingine akasema, afu huyo ni Zuchu Kamburuza hivyo. Sasa ingekuwa ni Simba mwenyewe mambo angekuwaje? Lakini mwingine akaendelea akasema, kwa fakti zako za leo na kupinga huyo Kajala kutrend hadi azungumziwe na Harmonize kwa TV. Huyo Kajala kutrend hadi amzungumzie Harmonize kwa TV. Ama mwanawe atembee na star bado azungumziwe, bila hivyo hakuna kitu hapo kwa Kajala. Hamo ndo njia ya kutrendisha mtu yeyote yule, hata wewe unayefuatiliwa sana kwa sasa kwa sababu unamzungumzia Harmonize. Sijawahi kuona Pimbi mwenye hata chembe chembe za uelewa hata robo, na wewe ndo kiongozi wao kwendra. Mwingine anasema badala ya wiki moja tu unaniambia kama video yako ipo trending namba ngapi, utanijulisha. Mwingine anasema Konde Boy kawakanyaga wote na hata huyo Zuchu mwenyewe atashuka tu. Mwingine anasema msanii pekee yake anayeweza kutoa nyimbo tatu mara moja na sio kama hao wengine kutoa EP ya ngoma 4. Yaani wewe Mr. Pimbi ni shabiki yako, mimi ni shabiki wako kwenye huba. Ila sasa naona sasa unaanza kuleta mazoea mabaya kusema wasanii wetu. Hebu acha hizo ndugu yangu. Na watu wengi sana wakashusha comments hapo chini. Hii ni kwa mujibu wa tafiti na fakti zake ambazo yeye anazizungumzia Mr. Pimbi na namna ambavyo amekuwa akitoa ule uhalisia ama maneno yake. Lakini kiukweli kabisa sidhani kama kulikuwa na uhalisia na ukweli wowote, kwa sababu trending kuingiza kwa nyimbo saizi game ambavyo ilivyo ya Bongo Flava si kitu kidogo na wala si kitu rahisi hata kidogo. Lakini Harmonize kwa upande wake amepenyeza nyimbo zote tatu, namba moja ya kwanza ikiwa namba 3, namba 4 na namba 5, na zote zimefuatana za kwake tu, hakuna nyimbo yoyote ambayo ilikuwa imekaa juu ya nyimbo zake. Ina maana hii inaonyesha kwamba huyu jamani ana nguvu kiasi gani katika jamii ya Tanzania, na hizi ni trending on YouTube huko Tanzania. Hatujapita Boomplay, hatujapita katika mitandao mingine yote ambayo inatumika kuuza na kununua audio. Hii ilikuwa kwenye upande wa YouTube tu ambako ni video, na alisema hatoweka huko kwa sababu hawajamlipa pesa zake zote ambazo alikuwa anazi subilia, na tunafahamu amekuwa na changamoto na distributors ambao wanahusika kusambaza nyimbo zao mitandaoni kwamba hawakumlipa pesa yake, hivyo basi hakuona sababu ya yeye kuwapa tena nyimbo zingine isipokuwa ataziweka tu YouTube kama ilivyokuwa ada. Sasa inapokuja suala la mtu kama Mr. Pimbi kusema hamna chochote ambacho kimefanyika, Harmonize anamtumia Kajala ili ya trend, je, ukweli uko wapi? Hapa ndipo ambapo wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV unapopata nafasi yako sasa kuja kutuambia kwamba Mr. Pimbi yuko sahihi, ni kweli nyimbo za Harmonize hazija trend na hazijafika sehemu yoyote ambapo imestahili, lakini pia uje ututhibitishie ama utukanushie kwamba Harmonize kumtaja Kajala si kwa faida ya Harmonize, isipokuwa labda anamtrendisha. I mean, kumtaja Kajala ni kumtumia ili aweze kutrend, nyimbo zake ziende zaidi na si kwa faida ya Kajala. Pia unaweza kutuandikia hapo, lakini unahisi Mr. Pimbi yuko sahihi ama dhaifu sehemu gani? Pia ulimwengu wa comment uko huru kwa namna yoyote ile, unaweza kaandika, isipokuwa matusi hayaruhusiwi. Hii ni Hatua TV, iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki eneo na mahali popote walipo.